Hii ni Secret Room ya Kasi Media na mimi ni German the Lioness Voice, na hapa nipo nyumbani kwa mama Sabaha Salum Muchacho. Tumekuja kupiga naye story kadhaa kuhusiana na kazi zake, kujua misingi yake ya kazi au kimya kimya, japokuwa anafanya event tofauti tofauti, lakini kwenye taarab kidogo tunajua kwamba taarab sasa hivi kwenye upande huko Tanzania imeshuka kidogo, si kama zamani. Heshima yako mama.
Marahaba, jambo.
Ah, sijambo. Habari
Nzuri, alhamdulillah.
za siku nyingi.
Za miaka tele, salama kabisa.
Ah, mama, tungependa kujua siri ya sauti yako, maana nimekuwa nikifuatilia nyimbo zako toka ingine tuko wadogo mpaka sasa hivi, una ile sauti bado iko vile vile. Siri ya sauti yako ni nini?
Labda niseme tu Mola kanitunukia, lakini sina kitu chingine ninachokifanya zaidi ya kumshukuru Allah na mwenyewe Mola ndo kanijalia sauti, basi sina zaidi. Nimezaliwa 1960, nimezaliwa Morogoro, mpaka sasa na miaka 61, na nimeanza kazi yangu ya taarabu 1983, wakati huo na miaka 23, na mpaka leo niko kwenye fani hii. Habibi Lozi, mpenzi chocolate, nakupenda sana, sijiwezi niwe nawe Bennett usiku na mchana. Habibi Lozi, mpenzi chocolate, nakupenda sana.
Kuna nyimbo yako naipenda sana kuisikiliza, niwe sema kuna ile na natamani na Ile ni muundo gani wa mziki na ndani yake kuna ladha, maana kuna ladha za Kiarabu Arabu, kidube dube pale. Nikipata nafasi nitakuuliza ulifikiria nini kutumia ule muundo ambao utaenda kuniambia hapa.
Kwa kweli ile nyimbo alotunga ni Abdalla Isa, na yeye mwenyewe akatia music Abdalla Isa kutoka Zanzibar. Kwanza ni profesa, kwanza ni mtunzi mahiri wa music, wa mashairi yeye mwenyewe, alafu pia ni hodari. Kwa hiyo sidhani, sijui alifikiria nini mpaka kutunga nyimbo ile, lakini ni mtu ambaye yuko kwenye industry hii ya music mpaka leo yupo, japo kuwa vitu vingine kaachana navyo, lakini ni hodari, mashallah, ni hodari. Nikisema hodari ni hodari. Kwa hiyo ndo alonitungia na ndo alotia music na mimi akanikabidhi nikaimba.
Ni nyimbo gani ukiangalia nyimbo zako ulizozifanya wewe kwako unaona hii ni nyimbo ambayo mashabiki wameipokea kwa moyo mkubwa sana?
Kwa kweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, nyimbo zangu zote mimi mwenyewe binafsi nazipenda kwa sababu watunzi wanaonitungia nyimbo wengi wao nafikiri labda kuna mitihani inayotokea. Hamna binadamu ambaye alikuwa hana mitihani kwenye maisha, kwenye family, kwenye kila kitu. Kwa hiyo shairi analolitunga linakuwa lina hadithi fulani. Kwa hiyo ile hadithi, ile nyimbo hata ikija kikaa sawa, nyimbo inakuwa nzuri. Zote nazipenda. Sina hata moja akasema ipi zaidi, nitasema uongo. Kama hiyo Natamani nzuri, alafu pia Mlango wa Mungu nimeimba kwenye melody nzuri, Aso Mtu na Mungu nimeimba Zanzibar Stars nzuri, Mapenzi Hayana Formula nimeimba Gusa Gusa nzuri. Kwa hiyo kusema ukweli nyimbo zangu zote nzuri na zina maadili na namshukuru Mola, zinafundisha jamii, na ikiwa ya mapenzi na kwa ya mapenzi, ikiwa ya masikitiko kumwomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye maisha, labda kwenye family inakuwa pia masikitiko. Kwa hiyo hasa nikasema hii nzuri nzuri kushinda zote, nitakuwa nasema uongo. Zote nazipenda nyimbo zangu. Sometimes hata mimi mwenyewe nikisikiliza, hii nimeimba, nimeitendea haki, mashallah nzuri. Basi ndio hivyo.
Taarabu ya zamani na ya sasa hivi kidogo mmekuwa mmeshuka. Wewe kama Bi Sabaha una mpango gani kurudisha ile taarabu ya zamani ambapo kitu kipita tunaisikiliza, si kama sasa hivi?
Wanasema taarabu imeshuka, lakini taarabu haijashuka. Taarabu ni pale pale, kwa sababu nafikiri miezi kadhaa iliyopita ambayo ni Simba alifanya Mlimani City na ilitolewa live na Azam na watu wote walifurahi, hata waliokuwa pale hawajaja wako nyumbani walifurahika kwa sababu taarabu ni ustaarabu. Labda niseme kwa sababu watu ndio wanaenda kwa wakati, imeingia kwenye mambo ya tara dance, muona na sana kupiga kwenye maukumbi na maukumbi mengine wanapiga kwa ajili ya vinywaji. Kwa hiyo ndo unaweza kusema inashusha ile hadhi yake.
Lakini mimi binafsi nasema taarabu haifi wala haijashuka.
Tumeona kwenye page ya Khadija Kopa na pia kwenye page mbalimbali kuhusiana na vya kale taarabu. Je, hii concept inahusiana na nini na imebeba dhima gani zaidi?
Wallahi ni ninavyofahamu mimi ni usiku wa kuitukuza na taarabu ambaye niko mimi, niko na Malkia Khadija Kopa pamoja na Leila Rashid, ambayo itakayokuwa siku ya tarehe 25 mwezi huu, ambayo itakuwa Diamond Jubilee. Mwana, ni concert nzuri na tunaomba wapenzi waje wasikilize. Umeona, taarabu ni ustaarabu, narudia tena, na bendi itakayokuweko pale ni East African Melody, na imani watu watafurahika.
Kwa concept hii imebeba dhima ya tuseme kama ni kuirejesha taarabu kwenye nafasi yake kama zamani. Na umeniambia kutakuwa kuna Leila Rashid na Mama Khadija Kopa. Pia na wewe utakuwepo, na nyinyi mmeweza kufanya vizuri sana enzi hizo na mpaka taarabu kuweza kujulikana ndani na nje ya Tanzania.
Mimi nitakuwepo.
Je, mmetuandalia kitu gani special kwa wale wananchi ambao watajitokeza siku hiyo hapo Diamond Jubilee kwenda kusikiliza mziki mzuri wa taarabu?
Mimi nawaambia wasiache kuja, kwa sababu ukisubiri kuhadithiwa utakuwa hujafaidi bado. Wao waje waone, wanawamuone Queen Mama Khadija Kopa anavyoitawala stage, mwana pia Leila Rashid pia chipukizi naye pia ni queen wa taarab pia, na mimi mama mkongwe wa zamani pia nipo nikifanya kazi zangu, ambaye namshukuru Allah huwa sifanyi makosa. Waje tu wafurahike kwa pamoja.
Upande wa bara na upande wa Zanzibar, taarabu ni sehemu gani ambayo inapokewa kwa moyo mkubwa sana?
Taarab kote inapokewa Zanzibar, Zanzibar sana sana sana, kwetu pia hali kadhalika Tanga tukaenda kufanya show, yani mashallah Tanga wanapenda taarab, hata ipigwe sehemu gani watu wanajazana taarab. Nashangaa watu wanasema mziki wa taarab umekufa. Taarab haifi, vingine vitakuja vitaondoka, lakini taarab itabaki pale pale. Huo ni ukweli.
Jamani, huo ni ukweli, taarabu haiishi. Nyinyi ambao mnasema taarabu inaisha, basi mmekosea sana. Taarabu ipo, na hapa nguli na gwiji wa taarabu toka enzi hizo mpaka sasa hivi, Bi Sabaha Salum Muchacho ameshaambia taarabu bado ipo na inaendelea kuishi. Nimepata shida sana kutafuta akaunti yako ya YouTube na nikafanikiwa kuona tu akaunti zingine. Je, una akaunti ambayo ipo lakini hujaweka kazi zako rasmi?
Ipo ambayo ni mtoto wangu ndo anaiendesha akaunti, ipo na inatumia kwa Sabah Hamis Said. Mimi watu wengi wananiita Sabah Salum. Salum ni baba watoto, lakini hasa mimi naitwa Sabah Hamis Said Bagmesh. Muchacho ni jina la family la ndugu zangu kina Kidedea. Ipo na pia Instagram nayo, lakini niko behind, huwa sipendi yani media kuzifuatilia fuatilia vile kila saa, huwa sipendi, lakini ipo account kwenye YouTube. Lakini na sasa hivi kama unavyojua huwezi kumkataza. Ukiingia kwenye YouTube kila mmoja kamweka Sabah Salum, kila mmoja kamweka Sabah Salum. Wengine nyimbo hata hawakutunga wao, music hawakuweka wao, wao wanaweka tu. Ukiingia kwenye Instagram ukifungua Sabah Salum, kila mmoja. Mbaya zaidi, naogopa mtu anatumia jina langu, anaweza kuja kufanya uhalifu au kitu chochote kilichokuwa sicho, nikaonekana mimi. Na mimi namshukuru Allah, naheshimika na kwenye kazi zangu, kazi yangu naiheshimu, lakini naona kama watu watakuja kuharibia na majina. Sijui mtu anaona raha gani kuchukua jina ambalo si lake akalitumia ili mradi tu apate watu wapate kuview na waone kwamba lile ni jina lake. Unapata faida gani? Tutakuja kuharibiana tu majina alokuwa mna jambo ambalo lilikuwa halina msingi. Utakuja kuniharibia na mimi, au kwenye YouTube uenda kuweka nyimbo zangu kama mali yako. Umeona? Naangalia tu nikiingia kwenye YouTube naangalia, siwezi kugombana na dunia, kugombana na ulimwengu. Utamfahamisha mtu kwa vizuri, atakuelewa vibaya. Kwa hiyo wafanye tu, mtu afanye anavyotaka, atajua mwenyewe.
Na vipi kuhusiana, labda unatarajia kututolea album au nyimbo mpya?
Nilifiwa na mamangu juzi kwenye Ramadhani ya kwanza, na nilikuwa nimerekodi nani kama mama kabla hajafariki, nayo sijaitoa. Nazo na nyimbo mbili tatu ambazo mpya sijazitoa, Na ninazo nyimbo zangu za zamani za kwenye All Star Modern Taarab nimezipiga tena upya, pia sijazitoa. Na nakaa chini natafakari, nataka nifanye kitu kilichokuwa kizuri cha kuzizindua zote nyimbo hizo pamoja, lakini bado sijafanikisha. Inshallah nitakapofanikisha taarifa mtazipata.
Kwa tutarajie.
Inshallah, inshallah, inshallah nitafanya kwa uwezo wa Allah, Mungu akiniwezesha nitafanya inshallah.
Kuna ugumu wowote enzi ya zamani na sasa hivi kwenye upande wa soko kusukumiza mziki?
Zamani tulikuwa tukirekodi tunaenda kuuza kwa Wahindi. Kwa mfano album ikitoka nainunua yeye, alafu yeye ndo ana supply kila mahali. Ilikuwa soko zuri. Lakini sasa hivi wengi wao wanasema taarab imekufa kwa sababu bila kutoa nyimbo huwezi kujulikana kama uko kwenye fania au uko kwenye fania. Na ukiamua kutaka kufanya kazi ya kutoa nyimbo ni mtihani. Mtu akikutungia anataka pesa, mtu akitia music anataka pesa, ukiingia studio anataka pesa. Kwa hiyo lazima upate watu wa kushika mkono. Umeona, ndio maana ndio yani ile mahitaji yako ile yakidhi, yani ile kazi yako. Kwa hiyo si mchezo kutafuta pesa kama hizo na kuingia studio kurekodi. Hata ukiita watu kuja kusaidia chorus pia inabidi walipe, wapigaji pia walipe. Kwa hiyo ugumu uko hapo. Na sasa hivi pia hizi mambo za media hizi, mtu anachukua nyimbo anaiweka kwenye YouTube, mtu anaivuta ile nyimbo. Sasa wewe utatoa, nani atakuja kununua? Hamna atakayenunua. Kwa hiyo ugumu umekuwa hapo, na ndio maana ukaona wasanii wengi, hata wasanii chipukizi wa taarabu wanapata tabu. Umeona? Ndio mwanzo wanaanza, hawajapata mtu wa kuwashika mkono, kufanya kutoa nyimbo mpya, ndio wanakuwa wanaendelea kuimba nyimbo kopi kila siku, na wako waimbaji wazuri na wako wasanii wenye vipaji ambao ni chipukizi, lakini bila kupata watu wa kisawasawa kuwashika mkono na kuingia studio na kurekodi, ugumu uko hapo yani kwenye kazi zetu.
Na ukiangalia wewe sasa hivi unasimama mwenyewe, umetoka kwenye ile group na unaona kabisa kwamba zamani ulipokuwa kwenye All Star Modern Taarab na sasa hivi uko peke yako Sabaha Salum, ni mabadiliko gani umeyaona na vitu gani ambavyo umejifunza kutoka huku kuja huku ambapo umesimama mwenyewe?
Mabadiliko yako mengi, una kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe ni vitu viwili tofauti. Ukiajiriwa unakuwa kama umefungika. Kila kinachofanyika inabidi kipite kwa mabosi, na kila kazi inayokuja lazima wao waijue. Na ukijiajiri mwenyewe, mwana kila kitu kinakuja kwa kweli mikononi. Kwa mfano mtu kaja na kazi yake, mimi napatana naye, ni kazi yangu mimi mwenyewe. Meneja ni mtoto wangu wa kiume ambaye ananisimamia. Kwa hiyo sina ugumu ninaopata. Mtu kaja kapenda kazi yangu, anataka nikafanye, namwambia kiasi changu ninachokitaka, mwana na mambo mengine, tukishakubaliana matakwa yale, mimi nakwenda kufanya kazi yake. Kwa hiyo najikuta hamna kitu kinanipa ugumu wala kunikosti. Lakini ukiwa kwenye kazi umeajiriwa, kila kitu inabidi unapangiwa. Kwa hiyo ugumu ndio uko hapo.
Bi Sabaha, una mpango wa kufanya labda tamasha kwa upande wako wewe kama Bi Sabaha, kuwananilia mashabiki, kuwapa shukrani mashabiki,
Ndio hiyo, ndio maana nikakwambia pale mwanzo nitafanya kitu na nyimbo zangu nataka kuzitoa ambazo ziko mpya na nilirekodi nani kama mama. Ili washabiki wajue bado niko kwenye fani hii, bado naendelea nayo inshallah.
na hiyo utakuwa unazunguka au ni Dar es Salaam peke yake?
Na kwanza nitaanza Dar kwanza, and then nitaangalia mambo yamekuwaje. Nikipata sponsor na watu tukiwa nao karibu, naweza kwenda sehemu nyingine, kwa mfano Zanzibar, kwa mfano Arusha, Moshi. Ziko sehemu za kwenda ambazo watu wanapenda taarab.
Haya, tumalizie malizie. Mimi ningependa uniimbie nyimbo Tunapendana, kichorus tu kidogo. Mashabiki wetu wametamani kusikia vitu vikubwa, tunataka tu ile Tunapendana, ile nyimbo ile Tunapendana.
Nakumbuka wakati ule mwanzo wa mahaba yetu, sitosahau enzi zile, awali ya raha zetu. Nafikiri inatosha.
Inatosha. Kama umemsikia, huyu ni Bi Sabaha Salum Muchacho. Tumeweza kuongea naye vitu vingi sana, tutarajie vitu vizuri kutoka kwake. Atakaribia kuachia album na nyimbo zake ambazo ziko tayari, na pia tutarajie kupata concept mbalimbali kutoka kwake na kazi zake nzuri sana. Najua umejifunza vitu vingi sana, umejua siri yake. Yeye amesema tu siri yake ni Mwenyezi Mungu kuweza kumbless na talanta ya uimbaji, na nimeomba Yeye haimbe ili muone kabisa kwamba ni yeye na bado yupo, kama alivyosema kwamba bado yupo na taarabu bado zipo. Mimi ni German the Lioness Voice na hii ni Kasi Media, na ndani ya Kasi Media kuna hii secret room. Behind the camera ni jirani jirani. Niseme asante, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Tupo comment za kibabe, mimi nitakuja kucomment back. Thank you and bye bye.
Habibi Lozi mpenzi chocolate, nakupenda sana, sijiwezi niwe nawe Bennett usiku na mchana. Habibi Lozi mpenzi chocolate, nakupenda sana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!